Mashuhuri hapa nchini Tanzania, Khadija Mwanamboka kwa muda mrefu sasa kutoonekana katika shughuli zake za ubunifu wa mavazi. Ni nini sababu ya ukimya wake huo? The Beauty TV ilimtafuta na kuongea naye juu ya ukimya wake kwenye game la fashion. Tusikie kutoka kwake.
Kwa kweli, kwangu mimi naamini kila kitu katika maisha yangu kina, sio kama niliamka ni kwa sababu mimi, yani kila kitu kinakuwa kina safari, alafu ndo unafika pale. Mimi nilikuwa nafanya fashion show za watoto, alafu vile viingilio ninaenda kununua chakula napeleka kwenye vituo vya watoto yatima. Sasa nina rafiki yangu ambaye nimesoma naye toka primary, yeye ni daktari kwenye hizo, yuko kwenye organization ambao ndio wanasambaza dawa za ARVs. Kwa hiyo alivyoona vile, katika kuongea akasema kuna watoto pia wanakuja kuchukua dawa, wanakuwa na clinic Jumamosi, wanapewa ni yatima na wana shida nini. Nikasema okay, basi mimi ningependa nije, kwa sababu kabla ya kumsaidia mtu mimi hapa naenda kumsikiliza, kwa sababu saa nyingine unampelekea mchele, kumbe mwenzako anahitaji kitu kingine kabisa. Kwa hiyo nikasema ngoja niende, nikaenda mwenyewe vituo ambavyo wanapata dawa, ili kwa 2007 ni Amana Ilala pale, nikaenda Sinza, wana kituo, wana IDC mjini pale. Kwa hiyo nikaenda watoto wako wengi, lakini kuna wale watoto ambao hali zao ni duni sana. Kwa hiyo nikakutana nao, nikaongea nao, wengine walikuwa wanaishi na bibi zao, nikaongea nao nikawasikiliza. Lakini katika kuwasikiliza pia nikagundua tatizo kubwa ni chakula. Watoto wanapata dawa lakini hawali chakula vizuri. Kwa hiyo dawa lazima zipate support ya chakula. Kwa hiyo main msaada ukawa ni chakula, na sana maziwa, dagaa, ni vitu kama hivyo. Baada ya kutoa msaada hivyo, watoto wengine pale wakawa hawana sehemu ya kukaa sasa kuvitumia vile vitu. Yaani kwamba pia nimegundua pia kuna wale ambao wanataka kuwalea watoto hawana uwezo. Wale ambao wana uwezo hawataki kuwalea watoto kwa sababu tofauti. Either wanaogopa kunyanyapaa, yani kuwaweka pamoja na watoto wao, au wanaona tu yani hawatoweza, ni jukumu kubwa, unaona? Kwa hiyo kuna tatizo hilo kwamba watoto wakawa hawana pa kukaa. Kwa hiyo akilini ikaja, okay, ngoja nifanye kitu, ni raise money niweze mimi vitu vyote sio kama mimi na hela, natunga vitu nafanya kwa ajili ya kupata hela. Kwa hiyo nikaongea na balozi, kipindi hicho alikuwa balozi wa Palestina. Nikaongea naye, tukafanya lunch nyumbani kwake, akawalika watu mbalimbali, tukachangisha fedha, zile fedha zilizopatikana tukakodisha nyumba Magomeni, tukatengeneza, tukaweka vitanda, kila kitu, tukatafuta wafanyakazi, tukaanzisha orphanage, unaona, ambao tukawachukua wale watoto walikuwa kama wanne wale ambao walikuanza, lakini tukasema sio nitaji watoto 10 au 12. Kwa hiyo wakaenda wakawa 10. So namba ilikuwa 10, lakini sasa changamoto zikawa inakwenda, tunafanya hizo event, tuna raise money, lakini imefika kama miaka mitatu imekuwa vigumu ku raise money kwa sababu unatumia nguvu nyingi, alafu ukipata hizo hela unabidi labda hiyo shughuli unayofanya, kwa mfano unafanya fashion show, unatumia miezi mitatu kuandaa fashion show, afu hela unapata ni kwamba unalipa ile madeni ya ile fashion show, unabakia na hela ndogo sana, labda kusema kusupport your orphanage. Kwa hiyo nikawa tu naona wacha tu nishughulike na kazi zangu, tutafanya na nitawahudumia mwenyewe. Nitapokwama kuna marafiki wa karibu ambao ni supporters na waomba. Kwa hiyo imekuwa kama miaka mitatu sijafanya hizo event, lakini inshallah mwaka huu Mungu akipenda nataka nirudi tena kufanya, kwa sababu sasa hivi sitaki kudeal sana na kulea, nataka kudeal na kuwapa ujuzi mbalimbali ili waweze kujikwamua, unaona? Maanake unapowalea na ile kwamba huyu yatima unamdekeza, alafu ukiangalia maisha yalivyo sasa hivi wewe mwenyewe hutoweza kuendelea kumsupport, hujui maanake kwa muda gani utaendelea kumsupport. Kwa hiyo naona ni muhimu pia watoto ambao wanaishi kwenye vituo ambao tayari labda wamemaliza primary school wapate ujuzi tofauti ili mzigo kidogo uondoke pale nyumbani, na vile vile wale wanaweza kuwasaidia wenzao waliokuwa kwenye vituo. Ninataka kulaunch nguo zangu za watoto ambazo zitakuwa ndani ya kampuni yangu, lakini yenyewe lebo inaitwa Pendeza. Inaitwa Pendeza Kids Collection. Na asilimia hizo nguo, asilimia 90 zitakuwa za Kiafrika. Na lengo la hizo nguo kama nilivyokuambia sasa, Labda ninaenda kuwajibu swali lile kwamba Khadija siku hizi hafanyi fashion analea watoto yatima au anasaidia. Hapana. Kwa hiyo nguo zangu, profit yangu 80% nitakwenda kusaidia watoto wa Kitanzania wenye ulemavu wa aina yoyote. Sawa? Au wenye magonjwa. Yaani naongelea watoto wenye kansa, watoto wenye HIV, watoto vipofu, watoto vilema, watoto wengi wana matatizo, watoto albino, watoto wengi. Nimeamua kwa sababu napenda fashion, napenda kusaidia. Kwa hiyo the label inaniwezesha kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Nataka nifanye matamasha ya watoto. Hawa watoto pia wanaumwa waje, wacheze na wenzao.
Usisahau kulike kwenye Facebook account yetu The Beauty TZ, kutufollow kwenye Instagram The Beauty TZ, Twitter The Beauty TZ na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The Beauty TV.